Mamia ya wakazi walijitokeza kushuhudia fainali ya kukata na shoka ya shindano la soka lililoandaliwa na Grace Lolim. Walionekana kufuatilia kwa makini tu mchuano huo ambao pia ulitangazwa mbashara.
Wakiwa wamevalia pale samawati. Haya, wana kijana kibichi waite pale wanachumvi, anakataa, anaangalia pale, ni cheza na nane, anacheza na kichwa. Haya, wanaenda pale kutafuta bao.
Fainali hiyo iliyochezewa katika uwanja wa Junction ulileta pamoja Choka Ladies na Chumviere. Wakizungumza wakati wa mchuano huu, wampongeza Grace Lolim kwa wazo hilo, wakisema ni mara ya kwanza shindano hilo kufanyika na pia ni mojawapo wa njia nzuri tena zaidi ya kuinua mtoto msichana na kumuondoa katika hatari ya mimba na ndoa za mapema.
Rafina Lobei, mimi natoka katika kijiji cha Adome kule shambani. Mimi ni coach mahali pale. Hii mchezo ambaye mama wetu ametuletea, yaani kwa mara ya kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa ajili ya huyu mama. Tunaomba Mungu amzidishie nguvu ili aweze kuwa na maono. Hata akipata kiti tayari ameanzisha kitu. Huyu mama yani amefanya kitu mzuri sana katika jamii. Sisi kama jamii ya Waturkana, ukiona msichana anacheza mpira unaona huyu amepotea. Lakini sasa mama ameweka nguvu kwa jamii. Sasa sisi kama wakaaji wa hapa, sisi kama wakaaji wa jamii tunasema tu Mungu apatie mama hiyo nguvu, azidi kuendelea kila wakati, azidi kukumbuka watoto wasichana. Juu mara nyingi sana watoto wasichana hakuna mtu anawasupport. Hata kama ni hiyo kucheza mpira, huwezi ambia mzazi akusupport. Mzazi hawezi kusupport kwa sababu hiyo mchezo zamani ilikuwa ni ya vijana tu. Lakini saa hii tunashukuru Mungu mama kutusupport kama wasichana.
Peter Ekal, ni mkazi wa hii eneo na mimi pia ni mchungaji wa kanisa Katoliki. Ya kwanza ni kumshukuru Madam Grace kwa hii kazi ambayo ameweza kutuletea mahali hapa. Kwa maana ni jambo la ajabu sisi kama Waturkana kupata mambo kama hii. Michezo kwa mtoto msichana ni kitu muhimu zaidi, kwa sababu mtoto msichana akiwa idle, hapo ndio tunaanza kupata early marriages, tunaanza kupata pia groups ambao wanaweza kuja kuharibu watoto. Lakini michezo kama hizi ikiwa mtoto msichana hataweza kupata kutembea hata na wale peer group zao ambao anaweza kuwapeleka katika sehemu mbali. Na pia michezo hii kwa mtoto msichana inapunguza pia mambo ya pregnancy, inapunguza pia kutembea na peer groups. Na tunafurahi sana kwa sababu mambo kama haya tulikuwa tunaona inafanyika sehemu za town, lakini sasa imeshuka imekuja ndani kwa kijiji, ambayo sisi kama ni wakazi wa hii eneo tunafurahi sana, na tunataka jambo kama hili madam aendelee sasa kukuza. Na hiyo tayari imemletea kama picture ya kiongozi, kwa maana kiongozi mwema ni yule ambaye anakuja kujua shida ya watu hapa ndani. Kwa hivyo ameweza kutambua mtoto msichana alikuwa amekuwa isolated, na njia moja kuwalete pamoja, na hata njia moja ya kufanya mtoto msichana wajuane na wale wengine ni kulete michezo kama hii. Kwa hivyo tunashukuru sana Madam Grace kwa hiyo maono ambayo ameanza kutuonyesha sisi kama wakazi wa Burat na pia wakazi wa Ngaremara. Na pia tunaomba hata viongozi wengine wamshike mkono. Kama kuna mashirika pia ambao wanaweza kushikana naye, wajaribu kukuza hii talanta watoto wetu hapa hivi, especially mtoto msichana, kwa sababu kuna talanta nyingi sana zimejifisha kwa manyata, lakini hakuna vile ya kupata. Lakini kama watu watatoka sehemu za town na kuja wafanyie upande huu, tunaweza kukuza talanta ya huyu mtoto na tunaweza kufanya mtoto apate kuendelea, na pia anaweza kujulikana hata aende achezee hata timu za Kenya. Isiwe tu talanta inajifisha hapa, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anaweza kuja mashinani kujua shida hii watoto ama ni nini ambaye watoto wenyewe wanahitaji. Kwa hivyo tunashukuru sana Madam Lolim, na Mungu wa amani atambariki na ataendelea kupata kile ambacho anatamani kupata.
Pamela na mama, nimetoka Nomads and we are so happy to be here in this event yenye imehostiwa na mama wetu Grace Lolim. Sisi kama vijana wasichana tuko na challenges ya viatu. Wasichana wengi hawana The attires za viatu, and also tunge request pia wasichana wapewe sanitary towels juu it's so hard for some of them to get them. Yeah, ningesema tu hivyo. Then mama wetu Grace Lolim tutamsupport 2027 kwa sababu yeye ndio amehost the event and amefanya vijana wengi waka avoid mambo na drugs. Vijana hawako idle, wanakuja kucheza na wanatumia talents zao vizuri. Yeah. Na pia vijana wachukue kadi.
Wilson Carbon. Mimi ni kiongozi ya vijana katika kaunti ya Isiolo, na leo tumekusanyika mahali hapa, tumekuja kuangalia finals ya wasichana ambayo imekuwa hosted na Honorable Grace Lolim ambayo ana inspire kuwa Women Rep 2027. Kitu ya kwanza ambayo mimi nataka kusema ni ya kwamba leo wasichana wetu wamepata a privilege. Leo wamekuwa considered na mama ambayo amekuwa na utu kwa mambo ya wasichana. Wasichana wetu wamekuwa wakikaa hapa, wajawahi kuja kusanyika mahali hapa na kuja kuangalia wenzao wakiwa wanacheza mpira. Lakini leo mambo yamebadilika. Grace Lolim amebadilisha maneno. Kwa sababu ya nini? Leo sisi kama vijana tunakuja kuangalia wasichana wakicheza. Kila siku ni wasichana ndio wanakuja kuangalia vijana wakicheza mpira. Leo mambo imekuwa the other way round. Hakuna kitu ya maana kuona mtoto msichana akiwa anacheza mpira. Nimekuja kuona kumbe wasichana wako na talent katika kaunti ya Isiolo. Nataka kuhimiza ya kwamba wale stakeholders wote wakuja washikane na Grace Lolim, kwa sababu Grace Lolim amekuwa saizi ni kama mtu ambaye amepeana mfano katika hii nafasi ya kuwania kiti ya Women Rep. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kwa sababu ameanza hii tournament, imetupatia sisi ishara tosha ya kwamba atakapokuwa Women Rep 2027, kumaanisha pesa ya NGAAF itafanya kazi. Kwa sababu ya nini? Leo Burat na Ngaremara leo wako hapa. Bado anaenda kupanga zile wards zingine kwa sababu tuko na 10 wards. Na tunajua kwamba Grace Lolim ni mtu ambaye ni mchapakazi, tunajua kwamba ni mama ambaye ako na upendo, ni mama ambayo ni dhahabu katika wasichana wetu. Tunasema Grace Lolim, endelea na hiyo moyo, sisi tunakupenda, tutakuwa nyuma yako, sisi tutakusupport na utakuwa Women Rep yetu 2027. Hiyo.
Washikadau wengine waliohudhuria wakimpigia debe Grace Lolim katika azma yake ya kuwa mbunge mwakilishi wa kina mama.
Bana, kura zote tunaomba kwamba hii area yote tunapatia nani? Nani? Sisikii bana, sisikii. Anaitwa Mama Grace na tumeambiwa mama ni nani? Ni wangapi? Ni mmoja, si ndivyo? Anaitwa Grace Lolim. So mama, tunakubariki na tunajua kwamba watoto wetu wanawake wote wako kwa mikono ikose.
Na kwa ile jina ambayo inajulikana naitwa Jackie. Mimi ni PA wa Mheshimiwa Nicholas Lorot. Si mnamjua Lorot? MCA wa Burat Ward, na yeye pia ni majority whip pale County Assembly. Na mass registration inaendelea ya IEBC. Tuhakikishe tuwe kadi, si ndio? Tuhakikishe tuwe kadi sisi wote. Wale ambao kulikuwa na juzi unaandikishwa ID, wale walikata juzi itakuja baada ya 2 weeks. Ikikuja ya ID hakikisha umeenda umeregister kura, ili wakati ule Madam Grace utaona picha yake kwa ballot, ile ballot paper, uhakikishe umefanya nini? Umemvote in, si ndio? Mama Grace Lolim ni mtetezi ya wamama, ni mtetezi ya wale wamama ambao wamenyanyaswa. Ndio maana juzi tulikuwa pale Burat, kuna tournament alikuwa na support ya Baisa ya wa vijana na wasichana. Akasema hii Ngaremara ataifanya wasichana peke yake, kwa sababu yeye kwa saizi wacha ajaribu wasichana pia peke yao. Na mnaona wasichana wadogo wameshine leo. Si unaona?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.